Kitendo hiki mlichokifanya kinaonyesha ni namna gani mmejipanga kuhakikisha kwamba mnaifanya shughuli yenu ya kuwaingizia kipato bila kubuguzi wengine au katika hali ya usalama na amani. Lakini kubwa, mimi niseme kama wiki mbili au tatu nimekuwa nikipokea malalamiko kutoka kwa watumiaji wengine wa barabara kama waendesha taksi, daradara, lakini na wale wanaotumia bajaji, kundi moja ambalo linanufaika na mikopo ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na nilifanya kikao siku moja kwenye ofisi yangu ambapo mmoja wa viongozi wenu tulishiriki pamoja na yeye. Lakini kabla ya hapo mtakumbuka kwamba kuna tukio moja lilitokea maeneo ya Jeti ambapo bodaboda walifanya maandamano mafupi ambapo walikuwa wanataka wakutane na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Bahati mbaya siku ile wanakuja pale ofisini, na kwa sababu ofisi yangu pia iko pale, walinikuta mimi na nilikutana nao, tukafanya kikao kifupi na RPC wetu wa wilaya ya Ilala, lakini na RTO wa wilaya yetu ya Ilala.
Mimi kama mkuu wa usalama barabarani ambaye ndiye inahakikisha kwamba sheria zote za usalama barabarani zinatekelezwa na kila chombo kinachoingia barabarani, niwashukuru kwanza kwa kufika, lakini la pili niwatake mnipe ushirikiano wa kutosha ili niweze kuifanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa. Lengo la serikali kunileta katika mkoa huu ni kuhakikisha kwamba ninazisimamia sheria zote ili jiji letu la Dar es Salaam ambalo ndio mkoa mama wa nchi hii, ambaye ndio kioo cha nchi hii, ambaye ndio sura ya nchi hii, ambaye ndio wageni wote wanapoingia Tanzania wanaingia kupitia kiwanja chetu cha ndege airport pale, waone kwamba kweli Tanzania ina watu wanaotii sheria za usalama barabarani na ambaye wamekusudia kuleta maendeleo na nchi yetu kuingia katika uchumi wa kati, hatimaye kwenda uchumi wa kwanza. Niwasisitize sana waendesha pikipiki ambaye ni miongoni mwa watu wanaotumia barabara, tutii sheria za usalama barabarani. Unaendesha pikipiki, hakikisha umevaa kofia ngumu na umeifunga vizuri. Ukipata abiria, hakikisha abiria wako anavaa kofia ngumu na unaenda naye safari mwanzo mwisho akiwa amevaa kofia.